Unafaa uongezee kitu kwa kile ambacho
You must add a territory.
Lazima uongezee maeneo,
And it is possible by faith.
Na inawezekana kwa imani.
That's the thing.
Hilo ndilo somo.
So we began by looking at men and women who are commended for their faith.
Na tuliweza kutazamia watu ambao waliweza kushahidiwa kwa ajili ya imani yao.
We looked at Abel.
Tuliweza kumwona Habili.
Who else did you look at? Those who are here.
Ni yupi ambaye tulimtazamia?
Apart from Abel, we talked about who?
Kando na Habili, ni nani mwingine tuliyemtazamia?
We talked about who? Eh? Who? You are not here. Okay, you cannot talk about Abel without Cain. Obviously, Cain has to come in.
Hauwezi kumzungumzia Habili bila kumtaja Kaini.
Who else did we mention?
Ni nani mwingine tuliyemtaja?
Noah.
Noah.
Nuhu.
And who else?
Nani mwingine?
Alikuwa nani mwingine?
Enoch.
Tuweke simu zetu kwa kitu inaitwa Don't Disturb. We talk about Cain, Abel,
Tulimzungumzia Kaini na Habili,
Enoch, and who?
Enoko na nani?
Noah.
Nuhu.
Those people were commended for their faith,
Hao watu waliweza kushuhudiwa kwa ajili ya imani yao,
for the kind of actions that they performed,
kwa matendo ambao waliweza kuyashiriki,
for the kind of activities that they were involved in.
kwa matendo ambao waliweza kuyafanya.
And we said God's commendation part 1. That was the title of the sermon.
Na tuliweza kupatia ujumbe huo kushuhudiwa kwa Mungu sehemu ya kwanza.
And Brother Joseph was so gracious, he posted that on our wall.
Na ndugu Yosefu alikuwa mwema, akaweza kuweka kwenye kuta zetu.
We have a church wall called AGC, Amazing Grace.
Kuna kundi la WhatsApp pale linalojiita AGC.
You just need to give us your name and number, and you will be added to the group.
Unatupatia tu jina lako na nambari yako ya simu na unaongeza kwenye kundi hilo.
And you'll be aware of what will be going on in the church.
Na utaweza kujua ama kujulisha yale ambayo yanajiri kanisani.
So today we want to talk about God's commendation part 2.
Kwa hivyo siku ya leo tunazungumzia kushuhudiwa na Mungu sehemu ya pili.
And because of the time, I want us to focus on only one person.
Na kwa ajili ya muda nataka tuangazie mtu mmoja.
Your task will be
Jukumu lako litakuwa nini?
to identify
Kumjua, kutambua
the things that God said about this man of faith.
Kutambua mambo ambayo Mungu anasema kuhusu huyo mtu wa imani.
So let us go to Hebrews chapter 11.
Na twende kwenye kitabu waraka kwa Waebrania sura ya 11.
We read verse 8
Tusome mstari wa 8
to 17.
hadi mstari wa 17.
One man open your Swahili Bible and read verse 8 to 10. Mtu kule chini. Kuna mtu kule chini, mwanamume ambaye amefungua Waibrania. Nataka ufungue Waibrania sura ya 11, usome mstari wa 8 hadi wa 10, na mama mmoja atasoma mstari wa 11 hadi 12, na muomba mje mbele, kuja msimame mbele. A young person will read verse 13 to 16, and my interpreter will read verse 17. Where are those three people? Wapi kipaza sauti cha kutangatanga? Changamka bwana Simiyu, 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 changamka. Ziko ngapi? Chukua mbili, chukua tatu, uwapatie moja, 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 ziko tatu. Wapi watatu? Where's the young man? Yes.
Give one to that young man. So let's begin with the Aman.
Hebrews 11 verse 8. It was by faith that Abraham obeyed when God called him to leave home and go to another land that God would give him as his inheritance. He went without knowing where he was going. And even when he reached the land God promised him, he lived there by faith, for he was like a foreigner living in tents. And so did Isaac and Jacob, who inherited the same promise. Abraham was confidently looking forward to any city with an eternal foundation, a city designed and built by God.
Wonderful. 11.
Waraka wa Ibrania 11 hadi 12. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika.
Amen. 13.
Verse 13 says, "All these people died, still believing what God had promised them. They did not receive what was promised, but they saw it all from a distance and welcomed it. They agreed that they were foreigners and nomads here on earth." Obviously, people who say such things are looking forward to a country they can call their own. If they had longed for the country they came from, they could have gone back, but they were looking for a better place, a heavenly homeland. That is why God is not ashamed to be called their God, for he has prepared a city for them.
Good, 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 good. Read 17.
Mstari wa 17 unasema hivi: kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
Amen.
Amina.
God's commendation.
Kushuhudiwa na Mungu.
Our concern is, what did God say about Abraham?
Linalotuhusu ni kwamba ni nini ambacho Mungu alisema kumhusu Ibrahimu?
What did Abraham accomplish by faith?
Ni nini ambacho Ibrahimu aliweza kukitimiza kwa imani?
Amen.
Amina.
Look at verse 8.
Tazama mstari wa 8.
By faith, Abraham, when called to go to a place he will later receive as his inheritance,
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pake atakapopapata kwa urithi.
obeyed and went,
Akatoka asijue aendako.
even though he did not know where he was going.
Akatoka asijue aendako.
Amina.
Amen.
By faith, he made his home in the promised land,
Kwa imani alikaa ugenini.
like a stranger in a foreign country.
Katika ile nchi ya ahadi.
He lived in tents,
Akakaa katika hema
as did Isaac and Jacob,
pamoja na Isaka na Yakobo,
who were heirs with him of the same promise.
warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
For he was looking to the city
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi,
with foundations, whose architect and builder is God.
ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Amen.
Amina.
What was Abraham commended for?
Ibrahimu aliweza kushahidiwa kwa ajili ya nini?
What was Abraham commended for?
Ibrahimu alishahidiwa kwa nini?
For obedience.
Kwa kutii.
For obedience.
Kwa kutii.
He obeyed.
Aliweza kutii.
Do you know that Abraham was a human being like us? He was a person, he existed.
Unajua ya kwamba Ibrahimu alikuwa mwanadamu kama tu sisi, alikuwa mwanadamu na aliweza kuishi.
Where was his original home?
Alikuwa anatokea wapi?
Ur of the Chaldees.
Alikuwa anaishi kule Uri
He lived in a place, and God went to him.
aliishi sehemu fulani na Mungu akamwendea na akamnenea,
And God said to him, leave your parents, leave your brothers, leave your homeland, and go to the land that I will show you.
ondoka, uache wazazi wako, acha ndugu zako, acha sehemu yako kuishi na uende kwenye nchi ambayo nitakuonyesha.
Look at what the Bible says.
Tazama kile ambacho Biblia inasema.
He obeyed even though he did not know where he was going.
Alitii ijapokuwa hakuwa anajua ni wapi aendako.
It's not like telling Brother Geoffrey to leave Kimilili, go to Mombasa. It was not like that.
Haikuwa kama kumwambia ndugu Geoffrey aondoke Kimilili aende kule Mombasa.
The word was, leave Kimilili, go to where I will show you.
Neno lilikuwa ni ondoka Kimilili uende kule ambako nitakuonyesha.
Abraham didn't know where he was going.
Ibrahimu hakujua kule aendako,
But how do we define faith?
lakini utaeleza vipi imani?
How is faith defined?
Imani inaelezwa vipi?
Faith is defined as being sure of what we hope for and certain of what we do not see.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana.
All that Abraham had was hope
Yale ambayo Ibrahimu alikuwa nayo
and surety.
ni taraji na hakika,
Because God has said, I'm sure.
kwa sababu Mungu amenena, nina uhakika.
Because God has said, I'm hoping.
Kwa sababu Mungu amenena, nina taraji.
He had never seen the land called Canaan.
Hakuwa ameona mji ama ardhi inayoitwa Kanaani.
He had never heard of Canaan.
Hakuwa ameisikia Kanaani.
He could only imagine Canaan out of what God was saying.
Alikuwa anawazia tu Kanaani kutokea na yale ambayo Mungu anasema.
So look at what faith does.
Kwa hivyo tazama kile ambacho imani inafanya.
God said, Abraham, get out.
Mungu akasema, Ibrahimu, ondoka, ondoka,
Get out. Go to a place that I will show you.
enda kwenye sehemu ambayo nitakuonyesha.
This man convinced the wife,
Huyu mtu akaweza kumshawishi mke wake
and he took some two guys
na akachukua watu wawili
and his servants
na vijakazi wake na kile ambacho kilikuwa ni chake,
and what belonged to him, and they set on a journey.
na wakaondoka wakienda safarini, wakaelekea safarini, wakaenda wakielekea safarini.
They set on a journey. They set on a journey. And that action is called obedience.
Na hilo tendo linaitwa kutii.
Obedience.
Kutii.
Obedience leads to an action.
Kutii inaelekeza kufanya jambo fulani.
An action begins with obedience.
Kufanya jambo linaanza na kutii.
So he obeyed and left.
Alitii na kuondoka.
So he is commended for obedience.
Kwa hivyo anashuhudiwa kwa utiifu.
And when God talks about obedience, as you read the Bible,
Na Mungu anaponena kuhusu kutii, tunaposoma Biblia,
he compares people. He compares people.
anawalinganisha watu.
We had a man who did a sacrifice, who made a sacrifice.
Kulikuwepo na mtu aliyetoa dhabihu.
A king called Saul.
Kuna mfalme aliyeitwa Sauli.
He acted without obeying.
Aliweza kufanya bila kutii.
God told him, go to a place we are going to offer sacrifice.
Mungu akamwambia nenda sehemu fulani ambapo tunaenda kutoa dhabihu.
And who was going to do the sacrifice?
Na alipokuwa kwenda kutoa dhabihu,
The prophet.
nabii.
But when Saul arrived there, he became so impatient.
Lakini Sauli alipofika pale
The prophet was not coming.
alikosa kuwa na subira. Nabii hakuwa anafika.
So he did a good thing, but without obeying.
Kwa hivyo akafanya jambo, lakini hakuweza kutii,
And God was not happy.
na Mungu hakufurahishwa.
And what is written there?
Na nini ambacho kimeandikwa pale?
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Hey, don't do the right thing without obeying.
Usifanye jambo sahihi bila kutii,
Because without obeying, you do a wrong thing.
kwa sababu bila kutii unafanya jambo lisilo sahihi.
God doesn't want to hear that, oh, you know God, you said.
Mungu hataki kusikia ati unajua Mungu ulisema.
God speaks.
Mungu ananena, lakini ananena kwa nani?
But he speaks to who? He speaks to an individual who is tasked with a responsibility to carry out a task.
Ananena na mtu binafsi ambaye amepewa jukumu la kufanya jambo fulani.
So wait for your instruction.
Kwa hivyo subiri maelekezo, sikiza kutoka kwake Mungu.
Hear from God. So the keyword here is obedience.
Kwa hivyo neno la msingi hapa ni kutii.
What is your dream for this year?
Malengo yako ya huu mwaka ni gani?
What do you want to accomplish by the power of God this year?
Ni nini ambacho unataka kutimiza kwa nguvu za Roho za Mungu huu mwaka?
What kind of picture do you have about your family?
Ni taswira gani ulionayo kuhusu jamii yako?
What kind of picture are you painting about your business?
Ni taswira gani unayoweka kuhusu biashara yako?
What kind of picture are you painting about your job?
Ni taswira gani unayoweka kuhusu kazi yako?
About your education?
Kuhusu masomo yako?
Name it.
Wewe yataje
Anything that you want to see achieved this year.
kila kitu ambacho unataka kukitimiza mwaka huu.
Paint that picture so clearly
Weka hiyo taswira peupe
and go for it by faith.
na ukaweze kuiendea ama kuikabiliana kwa imani.
Listen to what God is saying about it.
Sikiza kile ambacho Mungu ananena kuhusu.
That's why we have begun by teaching on prayer.
Na ndio maana tumeanza kufunza kuhusu maombi.
Hey, we are teaching about prayer.
Tunafunza kuhusu maombi.
We are taking a whole month teaching about prayer and fasting
Tunachukua mwezi mzima kufunza kuhusu kuomba
so that you can know how to determine the voice of God.
ili ukaweze kujua kutambua sauti ya Mungu.
How does God speak?
Mungu ananena kwa namna gani?
Because you get it wrongly, you miss it.
Kwa sababu tunasikia kwa njia isiyofaa.
You fail to know the voice of God, you miss it.
Tunakosa kusikia sauti ya Mungu.
You miss what God has for you.
Tunakosa kile ambacho Mungu ametuandalia.
You disobey.
Tunakosa kutii.
And when you disobey, you miss the blessing.
Na tunapokosa kutii, tunakosa kile ambacho Mungu anasema.
So friends, we are in a serious business this year,
Kwa hivyo marafiki, tuko katika mambo ya msingi mwaka huu.
wanting to conquer territories.
Ya kwanza ni kuweza kunyakua sehemu.
I received this message when we were in a kesha of less than 10 people.
Nilipokea huu ujumbe nilipokuwa kwenye mkesha wa watu chini ya watu 10.
Towards the end of the year, we went to the village.
Na mwaka ulipokuwa unaenda kuishi tulienda kijijini,
Because my wife had missed her home for 2 good years.
kwa sababu mke wangu alikuwa amekosa nyumbani miaka 2.
So we said to ourselves, it doesn't matter the condition, she must go to the village.
Kwa hivyo tukajiambia ya kwamba haijalishi mambo yako vipi, lazima aende.
We were invited by 5 different churches to go for the kesha.
Tuliweza kualikwa na makanisa matano tofauti kwenda mkesha.
And you know when they invited me, they simply telling me, come and preach, come and preach, come and preach.
Na unajua wanapoalika wanajaribu kuniambia we njoo uhubiri.
So to avoid disappointing these 5 pastors,
Kwa hivyo ili nisiweze kuwashusha mioyo hawa wahubiri,
I chose not to go to either of their churches. I remained in my own home church.
niliweza kuamua kubaki nyumbani.
And 4 people turned up for the kesha.
Na watu wanne walikuja kwenye huo mkesha,
Plus us who were in that house, we were 10.
na pamoja nasi ambao tulikuwepo hapo nyumbani tulikuwa watu 10.
And we sought the face of God.
Na tuliutafuta uso wa Mungu
And we listened to the voice of God so clearly.
na tulisikiza sauti ya Mungu kwa njia inayofaa,
And this word popped up.
na hili neno likaweza kuja.
Hey, look at these men and women of faith.
Hebu tazama hao wanawake kwa waume wa imani.
Look at how much they achieved.
Hebu tazama ni mambo magani ambayo waliweza kutimiza.
Supposing you present this to your church.
Na ukipeana hili kanisani.
Supposing you suggest this to the church.
Je, ukipeana hili kanisani?
That's how we came up with
Na hivyo ndivyo tuliweza kupata huu ujumbe.
It's not coming from nowhere.
Haukuji tu kutoka mahali popote, unakuja kutoka kwake Mungu.
It's coming from God. And I'm taking time to teach about each man and woman of faith,
Ninachukua nafasi kufunza kila mwanamke kwa wanaume
with a view of understanding what did this person do to earn God's commendation.
kwa lengo la kuweza kujua huyu mtu alifanya nini kupata shuhuda yake Mungu.
So if we list 1,000 men and women who obeyed God,
Na tunapoandika chini ama kunukuu chini watu ambao walimtii Mungu,
Abraham will always be at the top.
Ibrahimu ataweza kuibuka wa kwanza.
He demonstrated faith.
Aliweza kuonyesha imani.
First by obeying. The word is obedience.
La kwanza ni kwa kutii.
He obeyed and left.
Alitii na akaondoka.
Verse 9 says, by faith he made his home in the promised land like a stranger in a foreign country.
Mstari wa 9 unasema kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi,
He lived in tents,
akaishi kwenye
as did Isaac and Jacob,
kama vile Isaka na Yakobo
who were heirs with him of the same promise.
ambao walikuwa warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Look at what God told these guys.
Tazama kile ambacho Mungu aliambia hawa watu.
Your home is not on this earth.
Aliwaambia kwamba makao yenu hayapo hapa duniani.
Don't live as if you are permanent on this earth.
Msiishi ni kwamba nyinyi mtadumu hapa duniani.
You are passers by.
Nyinyi ni mnapita tu.
Did that stop Abraham from acquiring wealth?
Hilo lilimzuia Ibrahimu kupata mali?
No.
Hapana.
In fact, when he left Ur, he was rich already.
Lakini alipotoka Ur alikuwa tayari yeye ni tajiri.
He carried over his wealth and moved with it.
Aliweza kubeba kila kitu chake na akaondoka nacho.
He didn't shy away.
Hakuweza kuogopa.
Look at Isaac.
Tazama Isaka, tazama Yakobo.
Look at Jacob. Hey, these guys were rich.
Hawa watu walikuwa matajiri, walifanya kazi kwa bidii, walimtumikia Mungu,
They worked hard. They served God. But they had a clear understanding
lakini walikuwa na uelevu ambao unaeleweka
that they were not permanent on earth.
ya kwamba wao hawaishi,
They were not permanent on earth.
hawadumu milele duniani.
They were looking forward to the city
Walikuwa wanatazamia
with the foundations,
mji ambao msingi wake
whose architect and builder is God.
mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Look at that.
Tazama hilo.
Hey, they built tents.
Waliweza kutengeneza,
They saw wonderful buildings.
waliona majengo mazuri,
But all those buildings could not be compared to the city that God had prepared for them.
lakini hayo majengo yote hayangeweza kulinganishwa na mji ambao walikuwa wanatazamia, mji
They were looking forward to a city who was built by God himself.
ambao umejengwa na Mungu yeye mwenyewe.
So that one made them to live careful.
Kwa hivyo hilo ilifanya wakaishi kwa makini,
They kept on obeying God so that they don't miss the city.
waliishi kumtii Mungu ili wasiweze kuukosa mji.
It could be so disastrous to miss the city.
Itakuwa mbaya sana kuukosa mji.
It could not have been helpful to acquire everything and miss the city.
Haitafaidi chochote upate kila kitu na ukose mji.
Friends, that is where we're going.
Marafiki, hapo ndipo tunapoelekea,
The city built by God.
mji uliojengwa na Mungu binafsi,
The city whom Jesus himself said,
mji ambao Yesu mwenyewe anasema naenda kwake Mungu
I'm going to the Father to build mansions for you,
kujenga majumba
so that when that day comes, you will come over.
ili ile siku inapowadia mtaweza kuja, mtaweza kuja.
You will come over. Cities built by men can be destroyed anytime.
Miji iliyojengwa na wanadamu inaweza kuharibiwa wakati wowote.
Look at the houses around us.
Tazama majumba Majumba yaliyotuzingira.
They were built by men. How many hours did it take for them to be brought down?
Ilichukua masaa mangapi yaweze kubomolewa?
Seconds, the buildings were down.
Kwa sekunde tu.
But I don't think the city built by God can be destroyed.
Lakini sidhani kama mji uliojengwa na Mungu unaweza kuharibiwa.
No man is able to destroy a city built by God.
Hamna mwanadamu yeyote anaweza kuharibu mji uliojengwa na Mungu.
Jerusalem was built by men.
Yerusalemu ilijengwa na wanadamu,
And in AD 70 it was brought down.
na kwenye mwaka wa AD 70 uliweza kubomoa.
The Romans brought it down.
Warumi waliweza kuubomoa.
The wall was destroyed.
Kuta ziliweza kubomolewa.
That is a city made by the hands of man.
Huo ni mji uliojengwa na mikono ya wanadamu.
Friends, we must make money,
Marafiki, tunafaa tutengeneze pesa,
but we must be careful at the same time.
lakini tunafaa tuwe makini kwa wakati mmoja.
Are you mindful of your destiny?
Je, unajali hatima yako?
Will this wealth make you miss the city made by God?
Hii mali itafanya ukose mji ulioandaliwa na Mungu.
Most of us behave as if we are permanently here.
Wengine tunafanya ni kama sisi makao yetu yako hapa kudumu.
None of us is permanent.
Hamna yeyote ni wa kudumu.
And we are tasked to use our resources to make other people be aware that they are not permanent.
Na tumepewa jukumu ya kutumia rasilimali zetu kuhakikisha kwamba wengine wanajua ya kwamba sisi si wa kudumu hapa.
We have to tell the rest of men and women that, hey, they are not permanent.
Tunafaa tuambie wake kwa waume wengine ya kwamba sisi wa kudumu.
They should go to that city.
Wanafaa waelekee kwenye huo,
But you can only enter the city when you have committed your life to God.
lakini utaingia kwenye huo mji iwapo umetoa maisha yako kwake Kristo.
That's why we tell one another,
Ndio maana tunaambia kila mmoja wetu, wacha tuombe.
let us pray. What are we praying for?
Tunaombea nini?
Part of the people we are praying for are our own brothers and sisters who are not saved.
Sehemu ya watu ambao tunaombea ni ndugu zetu ambao hawajaokoka.
We are praying for our neighbors who are not saved.
Tunaombea majirani wetu ambao hawajaokoka.
We are praying for our friends who are not saved.
Tunaombea marafiki wetu ambao hawajaokoka.
We are praying for the leaders in this nation who are not saved,
Tunaombea viongozi wa taifa hili ambao hawajaokoka,
so that they can govern well,
ili wakaweze kuongoza vyema
and at the same time go to the city built by God.
na vile vile kwenda kwenye mji ambao umejengwa na Mungu.
I'm not going to cover the whole verses because of time.
Siwezi kuangazia sura zote kwa sababu ya muda.
I see it's getting hot and I'm sweating also.
Naona kwamba joto limeweza kuwa mingi,
But hold on, I talk about verse 11.
lakini tazama, subiri nizungumzie mstari wa 11.
Verse 11 says, by faith Abraham,
Mstari wa 11 unasema,
even though he was past age,
kwa imani hata Sara mwenyewe,
and Sarah herself was barren,
ijapokuwa Sara hakuwa na uwezo wa kuwa na mimba,
was enabled to become a father
aliweza kuwa baba
because he considered him faithful.
kwa sababu alimuona kuwa mwaminifu,
He considered him who had made the promise faithful.
kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
And so from this one man,
Kwa hivyo kutoka kwa huyu mtu mmoja,
and he as good as dead,
naye aliyekuwa kama mfu,
came descendants as numerous as the stars in the sky and as countless as the sand on the seashore.
watu wengi wao na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika.
Faith, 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 faith reminds us that there's nothing impossible with God.
Imani, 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 imani inatukumbusha kwamba hamna chochote kisichowezekana na Mungu.
It doesn't matter what man has said about your situation.
Haijalishi mwanadamu amenena nini kuhusu hali yako.
It doesn't matter what man has said about your situation.
Haijalishi mwanadamu amesema nini kuhusu imani yako.
It doesn't matter what your doctor has said.
Haijalishi daktari amesema nini.
It doesn't matter what your clanspeople said.
Haijalishi watu wa ukoo wako wamesema nini.
It doesn't matter at all.
Haijalishi kamwe.
You better hear from God.
Unafaa usikize kutoka kwake Mungu.
If God says it's over, it will be over.
Mungu Mungu anaposema imeisha, itakuwa imeisha, lakini si mwanadamu, si mwanadamu, si mwanadamu.
But not man. Not man. Not man. That's why God says we can conquer territories.
Ndio maana Mungu anasema ya kwamba tunaweza kunyakua sehemu.
Oh yes, we can do it.
Ni ndio tunaweza kufanya hivyo.
Kuvunjika mwiko si mwisho wa kupika ugali.
Amen.
I'm aware of what has happened to some of my members.
Ninajua yale ambayo yamefanyika kwa washirika wangu.
I know our sister lost the school, it was destroyed.
Najua ya kwamba dada yetu alipoteza chuo kwa maana iliharibiwa.
Hey, I know some of you were sacked last year.
Najua ya kwamba wengine waliweza kufutwa kazi,
But that is not the end of life.
lakini hiyo si mwisho wa maisha.
Hey, pick it up from where you are and face frustration by faith.
Unachukulia mahali hapo na uweze kukabiliana na maono yako kwa imani.
We must conquer by faith because we serve a living God.
Lazima tushinde kwa imani, kwa sababu tunamtumikia Mungu anayeishi, tunamtumikia muumbaji wetu.
We serve our Creator. With God, nothing is impossible.
Kwake Mungu hakuna lisilowezekana.
Let us hear from Him.
Hebu tusikize kutoka kwake, tuweze kutafuta uso wake, tuweze kutii jinsi vile Ibrahimu alitii.
Let us seek His face. Let us obey the way Abraham obeyed. Let us obey.
Tuacha tutii.
You can only obey what you have heard.
Unaweza kutii tu kile ambacho
You can only obey what you know.
unaweza kutii kile ambacho unajua.
I challenge each one of us from today to read the Word of God.
Na naweka changamoto kwa kila mmoja wetu tukaweze kusoma Biblia, ukaweze kutii neno la Mungu.
Obey the Word of God. Don't allow that woman seated there to do things for you.
Usiache yule mwanamke ameketi pale akufanyie mambo.
Don't allow somebody else to read the Bible on your behalf.
Usiache mtu akaweze kukusomea wewe Biblia.
Read it, understand it, and obey it.
Wewe jisomee, uelewe na uweze kutii.
Let us practice what the Bible tells us.
Uweze kufanya yale ambayo Biblia inatuhimiza tufanye.
And you can as well look at how you behaved last year.
Na unaweza kufanya, unaweza kufanya jinsi vile unaweza kaweza kuonyesha
Look at how you did last year.
jinsi ulivyofanya mwaka uliopita.
Perhaps you did obey.
Labda ulitii,
Perhaps you did obey.
labda ulitii,
You did not obey.
labda haukutii.
So what did you benefit?
Kwa hivyo ni nini ulifaidi?
Yes, you refused to obey the word of God. How did you benefit? What did you get?
Ulikataa kutii neno la Mungu, ni nini ambacho ulifaidi?
You missed it.
Ulikosa.
Why don't we purpose to obey
Mbona tusikusudie kutii
and see what God has for us?
na tuone kile ambacho Mungu ametuandalia?
He has territories for us to conquer.
Ana maeneo yetu sisi kumiliki.
That is the good news.
Hiyo ndiyo habari njema,
And it is by faith.
na ni kwa imani tu.
Shall we rise up so that we pray?
Tusimame kwa miguu yetu ili tuombe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh God, you are so good.
Mungu wewe ni mwema.
It's good to be a child of God.
Ni vyema kuwa mwana wa Mungu.
It's good to be a child of God.
Ni vyema kuwa mwana wa Mungu,
Because God has all that we need.
kwa sababu Mungu ana vyote tunavyovihitaji.
He speaks into our lives.
Ananena maishani mwetu, anatupatia maelekezo, anatuhimiza tuweze kusonga mbele.
He gives us directions. He encourages us to move on. We no longer move by sight.
Hatusongi tu kwa macho,
Because by sight you will not make it.
kwa sababu kwa kuona tu hautaweza utaweza kuanguka, lakini kwa imani utaweza kusonga.
You will stumble and fall. But by faith you will move. You young guys, you can get 7 straight A's. You can get 84 points.
Nyinyi wanafunzi mnaweza mkapata alama ya A, mnaweza mkafanya vyema.
Yes, you can do well. Hey, mamas, you can change your family.
Kina mama mnaweza mkabadilisha familia, mnaweza mkabadilisha familia zenu.
You can transform your family. Men, we can transform our families.
Wanaume mnaweza mkabadilisha, tunaweza kubadilisha kanisa.
We can transform the church. Let us stop looking at the little things that we have.
Hebu tuanze kutazamia mambo machache ambayo tuko nayo.
We can conquer territories.
Tunaweza kumiliki sehemu.
Get away from those vyombos. I just want us to pray. For now, just get back, we pray.
Tuondoke kwenye vyombo ili tukaweze kuomba.
Just get back, we pray. I want you also to pray.
Nataka nyie pia mkaweze kuomba.
We are not going to play any instrument. We are not going to sing any song.
Hatuendi kutumia vyombo, hatuendi kuomba. Hatuendi kutumia vyombo, hatuendi kuimba.
I'm not saying that we shall not be doing that.
Sijasema ya kwamba tutakuwa tukifanya hivyo, lakini kwa sasa, kwa leo,
But for now, for today, let us go to the Lord, before the Lord.
twende mbele zake Mungu.
Listen to what God is telling you.
Tusikize kile ambacho Mungu anakuambia.
God had a word for all of us here.
Mungu ana neno kwa ajili ya kila mmoja wetu.
God has a word for you.
Ana neno kwa ajili yako.
Yes.
Ndiyo.
Let's listen to that.
Hebu tuweze kusikiza hayo.
Let's open up our hearts.
Tufungue mioyo yetu.
Let's open up our minds.
Tufungue akili zetu.
Let's look at how we did last year.
Tutazame jinsi tulivyofanya mwaka uliopita.
Let's look at the challenges that faced us last year
Wacha tuone changamoto ambazo tulikumbana nazo mwaka uliopita.
and see what we can do this year by faith.
Na tuone yale ambayo tunaweza kufanya huu mwaka kwa imani.
We commit our dreams to God by faith.
Tutoe maono yetu kwake Mungu kwa imani.
We surrender our lives to Him by faith
Tutoe maisha yetu kwake kwa imani.
and purpose to do that.
Na tukusudie kufanya hivyo.
We should not continue crying.
Tusizidi kulia.
Last year you cried and cried and nothing changed.
Mwaka uliopita ulilia na kulia
Stop crying this year so that we face our situation by faith.
na hakuna jambo lilifanyika. Uache kulia mwaka huu.
This church is big enough.
Hili kanisa ni kubwa.
You can go to that corner.
Unaweza kwenda kwenye sehemu moja.
You can kneel down.
Unaweza kupiga magoti.
You can lie on that floor.
Unaweza kulala chini.
You can sit somewhere and allow the Holy Spirit to talk to you.
Unaweza kuketi mahali na ukubalie Roho Mtakatifu anene na wewe.
Open your heart to God.
Fungulia moyo wako kwake Mungu.
Not me, not me, not the pastor, not the pastor, not the pastor, not the pastor.
Si mimi, si mchungaji. Si mimi na si
Open your heart to God.
fungulia moyo wake kwake Mungu.
Hey, tell God, what is this territory that you want to conquer this year?
Mwambie Mungu, ni eneo gani ambalo unataka nimiliki huu mwaka?
What is the thing that was so bad in your life, messed up last year? It messed up your life, your plans. What is it?
Ni nini ambacho kiliweza kuharibu maisha yako mwaka uliopita?
Take it to the Lord
Mpelekee Mungu kwa imani.
by faith. Yes, some of us have carried sicknesses over into this year.
Kuna wengine wetu tumebeba magonjwa hata kwenye mwaka huu.
Let's ask God.
Wacha tumuulize Mungu.
Let's believe God.
Wacha tumwamini Mungu.
Let's trust God by faith.
Tumwamini Mungu kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
To the Lord, go before the Lord, go before the Lord.
Nenda mbele zake Mungu.
Go before the Lord. Go before the Lord.
Nenda mbele zake Mungu.
Go before the Lord.
Nenda mbele zake Mungu.
Go before the Lord.
Nenda mbele zake Mungu.
Thank you, God.
Asante Mungu.
Oh, yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. You have opened a new chapter for us, O God, this year. We release ourselves unto you, O God, in a new way, in a manner that you have never done so, O God. Come over, come over, come over, my God. Yes, and speak unto each one of us. Come over, God, and speak unto each one of us. You love us so much. We are your children, O God. Speak into our lives. Speak into our lives now. Speak into our lives now, O God. As we mention our families, as we mention our issues, may you, God, intervene. Holy Spirit, may you intervene. May you break every wall. May you move every mountain out of our lives, O God. May you open doors for us, O God.
Katika jina la Yesu
May you open the heavens. May you open the heavens for each one of us, O God.
ukaweze kufungua mbingu kwa kila mmoja wetu,
That we access your voice.
ya
We access what you have for us in the heavenly realm, O God.
kwamba tuweze kusikia sauti yako kwenye sehemu ya mbinguni Bwana.
Asante Bwana. We didn't please you last year.
Hatukukufurahisha mwaka uliopita,
We pray that you forgive us.
Tunaomba ya kwamba utusamehe.
It's possible, God, we never pleased you.
Kuna uwezekano ya kwamba Bwana hatukukufurahisha.
It is possible we offended some of our members.
Ni kweli ya kwamba tuliweza kukwaza wengine wetu,
We offended one another somehow.
tuliweza kukwazana. E Bwana,
We didn't do as you expected us to do.
hatukufanya jinsi unavyotarajia tufanye.
I pray that, Lord, your grace come upon us.
Naomba kwamba neema yako iwe ikawe ije juu yetu.
We release our heart's desires.
Tunaachilia matarajio na tamanio za mioyo yetu, tunatoa tabia mbaya.
We release our bad habits. Forgive us, God.
Tusamehe Mungu,
Forgive us, God.
tusamehe Bwana,
Forgive us, God.
tusamehe Mungu.
Open doors for us this year.
Tufungulie milango huu mwaka.
And the key is for us to obey. You are saying when you obey, you will do it.
Unasema tunapotii utatenda.
I pray for an obedient heart
Naomba kwa moyo wa kutii kwenye watoto wako, kwenye watoto wako, kwenye washirika wetu,
over your children, over your children, over our members. That, Lord, we build our faith.
ya kwamba tujenge imani yetu.
We cannot stop doing what you began because of lack of faith,
Hatuwezi kukosa kufanya kile ambacho tunafaa tufanye kwa kukosa imani, tunakukosa rasilimali.
because of lack of resources. We trust you.
Tunakuamini,
We lift up our eyes unto you.
tunakutazamia wewe.
Baba, kwa imani tunakutegemea. There is that great song that kwa nyimbo za Injili, Baba kwa imani. I don't know how it goes. Sijui kama kuna mmoja wetu hapa anakumbuka. Kutumaini peke yako. Oh, wapi nyimbo ya Injili? Hata watu wa simu wanaweza Google hiyo song.